Jambo mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Michezoni ambapo nakuletea stori zote ambazo zimerindima na kufanya vyema katika uga wa kimichezo. Na stori ambayo imerindima katika uga wa kimichezo kwa siku ya leo ni kuhusiana na Tonombe mali ya Yanga. Stori imeandikwa na Marco Mzumbe, jina langu ni Irene Kilango. Baada ya Yanga kukamilisha dili la winga wa AS Vita Tuisila Kisinda, hatimaye timu hiyo imekamilisha tena usajili wa kiungo wa timu hiyo Mukoko Tonombe. Tonombe amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha AS Vita, nikimaanisha First 11, akicheza kama kiungo mkabaji pamoja na timu ya taifa ya DRC Congo. Na taarifa kutoka kwenye chanzo kimesema kwamba Yanga tayari wameshamalizana na wachezaji hao ambao kwa sasa wanasubiri viwanja vya ndege nchini kwao kufunguliwa ili waweze kuwasili Tanzania. Mtoa taarifa huyo ameongeza kuwa hata kama viwanja vya ndege vitaendelea kufungwa, wachezaji hao wataondoka nchini humo kwa njia ya barabara. Na nikinukuu amesema kwamba Yanga walianza kumalizana na Tuisila Kisinda na baadaye wakaja kumalizana na Mukoko Tonombe. Hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni ndege kuruhusiwa kuruka ili wachezaji hao waweze kuja huko Tanzania. Kwa mujibu wa wachezaji wenyewe, wamesema kwamba uongozi wa Yanga umewaambia kama viwanja vya ndege vitafunguliwa mapema basi watatumia tiketi ya ndege, ila kama itachelewa basi watatafutiwa namna nyingine ya kwenda Tanzania. Na alipotafuta Tonombe juu ya kumalizana na Yanga, amesema kwamba nipo kwenye mazungumzo na Yanga ambayo yamefikia pazuri, lakini siwezi kuzungumza jambo lingine kwa sasa kwa kuwa sijapewa ruhusa ya kuongea zaidi juu ya tulipofikia mazungumzo yetu. Nikukumbushe tu kwamba Yanga msimu huu imeshika nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha VPL, na imefunga mabao 45, msimu uliopita ilifunga 56. Na kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV katika mitandao yetu ya kijamii, endelea kutufuatilia kama Global Publishers ambapo ni Instagram na Facebook, lakini pia Twitter Global Habari. Jina langu ni Irene Kilango.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.